Kwa niaba ya uongozi wa Dodoma Media Group pamoja na wafanyakazi, siku ya leo tumeweza kutembelea na kukagua maendeleo ya miti ambayo tuliiotesha katika eneo hili la Dodoma Sekondari. Tunamshukuru Mungu na tunashukuru uongozi wa shule pamoja na wanafunzi kwa matunzo ambao wameendelea kuyafanya. Kwa kweli miti inaendelea vizuri na kwa 80% miti tulioipanda ipo na inaendelea kukua. Ni michache sana ambayo imekufa kutokana na shughuli hizi ambazo zinaendelea, hususan za madereva wa bajaji, na ambao wenyewe wamekiri kwamba kweli ni bajaji zao ndizo ambazo zimeua baadhi ya miti, na ahadi waliotuahidi ni kwamba wao watahakikisha kwamba mpaka kufikia wiki ijayo wamerudishia ile miti ambayo wameiua, na wataendelea kuitunza kwa kuimwagilia maji kuhakikisha kwamba miti yote inakuwa sawa. Kipekee kabisa naendelea kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kutunza mazingira yetu, kuendelea kuithamini miti ambayo inaoteshwa na wadau mbalimbali, kwa sababu miti ndio hasa ambayo inakuja kutuletea sisi maendeleo, lakini miti ndio inakuja kutuepusha sisi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tuendelee kuishi na kampeni yetu ya Ishi na Mti. Tuendelee kuhakikisha kwamba tunapopata nafasi tuoteshe miti, lakini sio tu kuotesha, tunapopata nafasi pia tuhakikishe tunaitembelea na kuangalia maendeleo yake ya ukuaji. Kama mimi nilivyokuja hapa na kuweza kuangalia mti wangu nilioupanda mwenyewe kwa mikono yangu, unaendelea vizuri na unaendelea kutunzwa, na ninawapongeza wale wote ambao wameendelea kutunza kama ahadi ambayo alitoa mkuu wa Dodoma Sekondari.
Pongeza sana ndugu zetu wa Dodoma TV kwa kushiriki katika kupanda miti hii. Sisi kama shule tulishiriki pia siku ya upandaji na kufuatilia siku kwa siku kuhakikisha kwamba miti yetu hii inaendelea vizuri, na hata kama ukiitazama unaona miti inaenda vizuri. Kwa hiyo tumeweka mkakati tukishirikiana na wenzetu wafanyabiashara waliopo nje kuhakikisha kwamba tunaitunza miti hii